Kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na Jamhuri ya Burundi leo wameadhimisha siku yao ya wakimbizi duniani kukiwa na mrundikano wa changamoto nyingi. Manirakiza Juliet ni raia wa Burundi aliyekimbia miaka kadhaa iliyopita. Yeye anasema dhana ya nchi ya Burundi kuwa na amani na kuwataka warejee nchini humo inahitaji umakini kuielewa.
Intambara yaho ntiyigera iba ku mutaga. Uraryama mw'ijoro ni family yawe ugasanga bukeye mu gitondo uwawe ari mu ruzi kanaka niyo bamutoye.
Vita yao haitokei mchana, mnalala usiku na asubuhi mnakuta ndugu ameokotwa mtoni amekufa, na ukienda kuuliza hupewi majibu yoyote.
Ugiye guhereza ukabaza ati: "None uwanje arihe, bimeze gute, yagiye uku mw'ijoro?" Ntushobora kuronka inyishu iyo ariyo yose.
Hata hivyo, ipo dhana kwamba wakimbizi wengi wa Burundi na hata wa DRC wanasubiri fursa ya hifadhi nchi ya tatu na kwamba ndio sababu linalopelekea wengi wao kushindwa kurejea katika nchi zao. Mkurugenzi wa wakimbizi nchini Tanzania, Sudi Mwakibasi, anajibu hoja hiyo akitaja kuwa kwa sasa wakimbizi wa Burundi hawana nafasi ya kwenda katika hifadhi nchi ya tatu na nafasi hiyo ni kwa ajili ya wakimbizi wa DRC pekee.
Burundi ni swala la kwenda nchi ya tatu. Mpaka sasa utekelezaji wa kuwapeleka au programu ya kupeleka watu wakimbizi nchi ya tatu huwa ni kwamba unawalenga wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa nini? Kwa sababu wao kwanza wamekaa miaka mingi hapa, zaidi ya miaka 20 kambini. Ni kwamba kundi tunaloliangalia ni lile ambalo la kuanzia miaka 96 mpaka mwaka 2006. Warundi wao hawako kwenye programu hiyo ya kwenda nini? Ya kwenda nchi ya tatu. Sababu Warundi tayari tuna suluhisho lao la kudumu la kurejea nyumbani kutokana na kwamba mazingira ya nyumbani ni salama. Kwa hiyo suluhisho lao la kudumu sio kwenda nchi ya tatu, ni kwenda nyumbani. Hili ni napenda nilisisitize kwamba inapaswa kuwa hivyo na kuendelea kuwa hivyo. Namna yoyote ya kuwarubuni Warundi kwamba wao nao wanastahili kwenda nchi ya tatu ni upotoshaji mkubwa. Wao Warundi wao wanatakiwa kwenda kujiandikisha kurudi nyumbani.